Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Ripoti inatokea jijini Dodoma na ni kuhusiana na siku ya mtoto wa Afrika, ambapo makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Philip Mpango amezindua makao ya taifa ya watoto Kikombo jijini Dodoma, ikiwa ni shughuli ya kitaifa kuadhimisha siku ya mtoto wa Afrika ambayo huadhimishwa Juni 16 ya kila mwaka. Dkt. Mpango amezielekeza Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto na Ofisi ya Rais TAMISEMI kufuatilia na kuhakikisha makao ya watoto hayaanzishwi kiholela. Makao ya Taifa ya Watoto Kikombo jijini Dodoma yamejengwa kwa ubia kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mfuko wa Abbott wa nchini Marekani, na gharama yake ni dola za Marekani milioni 5.5 sawa na shilingi bilioni 12.7 za Tanzania, na utaweza kuhudumia zaidi ya watoto 200.
Hivi karibuni nilipata nafasi ya kutembelea vituo viwili vya makao ya watoto hapa Dodoma, na kwenye kituo kimojawapo niliarifiwa kuwa kumekuwepo na ucheleweshaji wa kuchakata maombi ya usajili wa makao ya watoto na hasa katika ngazi ya halmashauri. Na jambo hili linawakatisha tamaa wasamaria wema wenye nia na dhamira safi ya kutumia rasilimali zao kusaidia watoto ambao wamekosa walezi. Kwa hiyo napenda nisisitize, wizara, mikoa na halmashauri zihakikishe zinatoa kwa haraka usajili kwa wananchi na taasisi ambazo zimetimiza masharti ya usajili wa kuendesha vituo vya makao ya watoto. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, usimamizi na ufuatiliaji wa baadhi ya taasisi zinazoendesha au kutoa huduma katika vituo vya kutunza watoto wetu bado hauridhishi. Ninazo taarifa za watu wachache ambao wanatumia vituo hivi kama fursa ya kujinufaisha wao binafsi. Lakini pia baadhi ya makazi ya watoto ambayo yameanzishwa bila kufuata utaratibu. Na hivyo napenda kuielekeza Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI kufanya mambo yafuatayo, mambo sita. La kwanza, wasimamie na kuhakikisha kuwa huduma katika makao ya watoto zinatolewa kwa kiwango matakwa ya sheria na kanuni husika. Lakini pia kuwepo kwa maandalizi ya watoto kurejea katika jamii. Hili ni muhimu sana. Watoto wetu walioko hapa tunapenda kuona hapo baadaye wameandaliwa kuingia kwenye jamii ya Kitanzania. Kwa hiyo katika maeneo ya shule, vyuo vya ufundi na hata ushiriki katika matukio mbalimbali katika jamii yanayowahusu watoto ni jambo muhimu. Jambo la pili, Ofisi ya Rais TAMISEMI na Wizara wasimamie na kuhakikisha makao ya watoto hayaanzishwi kiholela bila kuwa na leseni. Lakini jambo la tatu, wahakikishe makao ya watoto yanakuwa na walezi wa kutosha na wenye sifa stahiki na utoaji wa huduma uzingatie taratibu za kiafya. Jambo la nne, ninawaelekeza wasimamie na kuhakikisha kuwa watoto wetu wanalelewa kwa kuzingatia mila, tamaduni na desturi za Kitanzania. Kuna mahali nilikwenda, naomba waniwie radhi, walinichezea ngoma nzuri kweli, lakini ya Kihindi, na mimi nilikuwa nimetarajia ngoma nzuri ya Kigogo. Kwa hiyo tujitahidi sana kuwalea watoto wetu katika makazi haya, mila, tamaduni na desturi za Kitanzania.
Sikuwa na hakika hata kama walikuwa wanafahamu kuimba wimbo wa taifa. Jambo la tano, wahakikishe kuweka mfumo ili tuwe na uhakika kwamba misaada inayotolewa na wasamaria wema inawafikia walengwa, na hii itadhibiti matumizi yasiyofaa ya vituo hivi, hasa kwa wale wanaotumia vituo hivi kama fursa ya kujinufaisha wao binafsi na hivyo kuwakatisha tamaa wale wanaotusaidia kama Abbott pale watakapobaini kuwa misaada wanayoitoa haiwafikii walengwa. Na jambo la sita, ninawataka TAMISEMI na Wizara ya Afya kuweka mfumo thabiti wa kufuatilia ili kujua nini kinafanyika katika kituo, ili tuweze kujihakikishia kuwa malengo ya msingi ya kuanzishwa kwa vituo hivyo yanafuatwa kikamilifu. Ndio maana nimefurahishwa sana na programu ambazo alizisema mwakilishi wa Abbott Fund ya kuandaa watoto waliopo katika kituo hiki kurudi kwenye jamii. Kwa hiyo kwa upande wa elimu, ndio maana pana maktaba nzuri sana pale, lakini pia masuala ya bustani, ufugaji na kadhalika.
Juni 16 kila mwaka Afrika na dunia huadhimisha siku ya mtoto wa Afrika, ikiwa ni kumbukumbu ya tukio la mauaji ya watoto takriban 2000 katika kitongoji cha Soweto nchini Afrika Kusini Juni 16 mwaka 1976 katika maandamano ya kupinga vitendo vya ukatili mashuleni, na kauli mbiu ya mwaka 2021 ni tutekeleze ajenda 2040 kwa Afrika inayolinda haki za mtoto.